Mungu alipoiumba Wayahudi na wale Mafarisayo, kuna vitu hawakuelewa kuhusiana na Sabato. Kwanza lazima tuagree mimi na wewe, controversy ambayo ilikuwa katika New Testament haikukuwa kutambua Sabato ni siku gani. Sawa?
Sawa sawa.
Tuko pamoja eh?
Pamoja.
Haikukuwa kutambua Sabato ni siku gani.
Siku gani?
Controversy ilikuwa ni nini inafaa kufanyika siku ya Sabato na ni nini haifai kufanyika.
Haifai kufanyika.
Tunaelewana eh?
Hapo ni sawa kabisa.
Kila mtu alijua Sabato ni gani.
Ndio.
Sasa controversy sio kama hii iko hapa leo ati Sabato ni siku gani. Ile ya wakati wa Yesu walijua Sabato ni lini,
Ndio.
lakini shida ilikuwa ni kuelewa ni nini kinafaa kufanyika na ni nini hakifai kufanyika.
Sawa sawa.
That was the controversy. Eh? Sasa wacha tufundishe basi, mpe usikie. Kwanza ni nini haifai kufanyika? Maana hawa walikuwa ni Mafarisayo na walikuwa ni wasomi. Isaia 58:13.
Inasema kitabu ni cha Isaya 58:13.
Hebu sikieni.
Inasema hivi:
Mtumishi Fredi njoo hapa twende.
kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Kwa hivyo manabii walikuwa wameonyesha kuhalifu Sabato itahalifiwa kivipi eh?
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
Jambo la kwanza ni kufanya raha zako
ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza na kutozifanya njia zako mwenyewe,
kwa unajisi ama kutia unajisi ama kuvunja Sabato ilikuwa ni kufuata njia zako mwenyewe.
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
Unaona, ukitafuta mambo ya kupendezayo.
wala kusema maneno yako mwenyewe.
Unaona, si manabii walikuwa wameandika?
Ndio,
Na hii ya kubeba kitanda ilitoka wapi? Sasa hebu tuendelee. Yesu alipokuja, tunataka kuuliza kati ya Mafarisayo na Yesu, nani alijua Old Testament vizuri, sawa?
ndio.
Haya, kazi ya Yesu 61:1. Wewe usiende mbali huko, tunaanza na Old Testament. Isaia.
61
Mafarisayo ndio walichanganyikiwa, si Yesu. 61:1 kitabu cha Isaia unateremka mpaka 4.
inasema, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Twende. Alafu nani? Kwa hivyo mission ya Yesu alikuwa kuja ahubiri habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Alafu twende. Haya, kwa hiyo mission ya Yesu inafaa kuwa mission ya wanafunzi wake, sawa eh?
Ndio.
Sasa ukienda Yohana 5:17, safiri huko.
5:17 inasema, akawajibu,
Yesu akajibu Mafarisayo.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Na sasa kuna kazi haiwezi kusimama na kuna kazi ya kusimama.
Ndio.
Mafarisayo hawakujua. Mfano, Yesu alipokuwa analelewa na baba na Mariamu, walikuwa wanafanya kazi gani ya kuleta?
Naam.
Walikuwa wanafanya kazi gani?
Leo seremala.
Seremala eh?
Ndio.
Leo hii ukiuliza Wakristo hapa, ni wapi uliwahi ona kwa Biblia Yesu akienda kwa carpentry shop kutengeneza kabati na viti siku ya Sabato? Mpatie, uliwahi kuona mahali kwa Biblia? Anyway,
Hata hatujaambiwa alienda Monday ama Tuesday.
asubiri swali tu rahisi. Kuna mahali popote Yesu amewahi kutengeneza kabati na meza siku ya Sabato? Hakuna.
Hatujaambiwa siku yote alienda. Tusome Biblia vile ilivyo mwalimu. Hakuna, tuliambiwa alikuwa anasaidia baba yake.
Ni sawa
Ya, lakini hatukuambiwa siku. Kwa hiyo hatuwezi ongeza kile.
hivi, Yesu hangefanya hiyo, maana hiyo ni kazi ya kawaida. Lakini kuna kazi angefanya Sabato kama ya kuponya, kama ya kurejesha uhai, kama ya kurejesha upofu wa macho.
Sawa. Hiyo ni sawa.
Unaona? Maana hiyo kazi iwezi kusimama.
Sawa.
Lakini manabii na Mungu alisema, mpatie usikie. 23:3 Walawi
Kitabu ni cha Walawi.
23:3.
Inasema kitabu ni cha mambo ya Walawi 23.
Alafu mwalimu wangu jikaze upaze sauti.
Inasema, yani sauti yangu haipiti hapa.
Inasemaje?
Inasema hivi: mtafanya kazi siku sita,
Maida mtihani. Soma hiyo. Mungu akasema watu watafanya kazi siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Twende. Tulia. Kwa hivyo Yesu si alijua?
Ndio.
Ndio unaona Yesu alifanya kazi ya ziada kuponya, Kurejesha watu afya zao, maana hiyo kazi haiwezi kusimama. Mafarisayo hawakuelewa hiyo kazi haiwezi kusimama hata saa hii. Saa hii mtu akiwa mgonjwa lazima ashughulikiwe, haiwezi kusimama kwa sababu ni Sabato. Haiwezi kusimama. Hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Unaona eh? Lakini sasa hiyo ndio ilikuwa shida. Ndio unaona Yesu akauliza katika 9:6 Mathayo, Luka. Mpatie tu alafu ndio nikurudishie. Luka 6:9.
Kitabu ni cha Luka.
Luka 6:9.
Inasema, ndipo Yesu akawaambia,
Inasema Yesu akawaambia Mafarisayo nini?
nawauliza nyinyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema kutenda mabaya?
Je, au tulia, nyinyi mnaweza kujibu aje? Si mnanena mema? Hiyo kazi haiwezi kusimama. Na hiyo Yesu aliponya, Yesu alifanya, hata leo inafanyika na inaendelea. Lakini kazi ambayo ilipigwa marufuku ni yetu ya kujiletea mapato. Hizi kazi zingine hizo ni zako, hiyo inasimama. Sasa the controversy, swali yako sijui ilikuwa, oh, ulituuliza kama tuko kwa Agano la Kale ama Jipya.
Ndio. Ndio.
Mitume wa Agano Jipya, je, walikumbuka Sabato ama hawakuikumbuka? The New Testament sasa, wachana Old.
The New Testament.
Walikumbuka Sabato
Kukumbuka
wakaitakasa, yani walimfanya ibada wakikumbuka ni amri ya nne.
walifanya ibada siku zote.
Ushahidi?
Ushahidi. Kuna mahali mitume wa Yesu alikuwa amekusanyika siku ya kwanza ya juma. Ile siku Yesu alikuwa amefufuka. Walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ndio.
Wakawa wakiendelea pamoja eh?
Ndio, siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday.
Haya, mpe ati
Siku ya kwanza ya juma ni Sunday.
ndio walikuwa wanaabudu Sunday.
Walikusanyika siku ya kwanza ya juma.
Mpatie 2:41 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi 2:41, nao walipoipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Matendo ya Mitume. Alafu twende 42.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Twende. Hiyo ndio ulikuwa unasema. Siku ya kwanza ya juma iko wapi hapo?
Wacha ndafanya utafiti wangu, lakini kuna mahali katika New Testament walikuwa wamekusanyika.
Ama nikupatie Matendo ya Mitume, acha nikusaidie nione kama ni 27 Matendo ya Mitume.
Leta Matendo ya Mitume yako.
Ndio hapo nilimpata na nikafika. Inasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Soma. Twende. Ku nini? Teremka. Mpatie. Ni hiyo.
Ni hiyo, lakini pia kuna ingine nitafanya utafiti.
Kwa hivyo tuachane na hiyo.
Sasa tuseme hiyo pia, walikuwa wamekusanyika katika kumega mkate, wale wanafunzi siku ya kwanza ya juma.
Haya, sawa. Siku ya kwanza na Paulo alikuwa anazimia kwenda.
Alikuwa anaenda safari mahali.
Haya, mpatie tu aendelee na hiyo andiko.
Kuna ingine pia tumeipata hiyo ingine.
Ni gani?
Ni Wakorintho wa kwanza
Haya, 11, 16.
16. Sasa amue kama ni hiyo kabla aende kufanya research.
Haya. Asafi.
Inaendelea kusema
Inasemaje?
hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Twende. Soma. Alafu kisha
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
tulia. Paulo akafuliza mpaka usiku wa manane.
Wa manane.
Hebu mpe akubali kama ni hiyo ama akatae kwanza.
Sasa tuchukue hiyo tutumie.
Atutumie hiyo eh.
Ndio.
Sasa hapo kulingana na wewe ibada ya Jumapili ilianza,
Wanafunzi tunaona wamekusanyika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili leo.
ambayo ni siku gani? Sunday.
Ndio.
Na Biblia inasema Paulo akafululiza mpaka usiku wa manane.
Sasa huko kufululiza walikuwa na mega mkate na Paulo ni alikuwa mhubiri, sio?
Siku ni sawa, sijakataa.
Nauliza tu swali mwalimu, swali kidogo tu.
Iko tu sawa.
Sasa Paulo alikuwa anawahubiria mpaka usiku wa manane, siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili.
Siku ya kwanza ya juma. Swali kwako.
Swali kwangu,
Siku inaanzanga saa ngapi?
siku inategemea, inaanza saa 6 usiku.
Haya, mpe usikie.
Yeah.
Unaona hao walishafundishwa, ndio unaona. Unaona hiyo andiko ukielewa in the context ya Wayahudi, wewe utachanganyikiwa. Siku ya zangi saa 6, hawa ni Wakatoliki na Waroma ndio walileta hiyo. Hebu soma tumsaidie na gani kwa haraka.
Kuna Walawi
Walawi 23:32.
Kuna Mwanzo 1:5.
Msoma Walawi 23:32. Chap chap.
Inasema, tushafika.
Twende. Soma.
Inasema hivi, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu
Simsome. Tangu hata muta. Kwa hivyo sabato ilianza jioni hata jioni.
hata jioni.
Kwa hivyo siku inaanza jioni, si saa 6 jioni mpaka jioni.
Jioni.
Mpatie.
Sina shaka na hiyo.
Haya, sasa nataka nikujibu huko huko mahali ulitoka.
Hadi ya hapo hapo.
Sasa mfano saa hii kama Wayahudi wangekuwa hai na mitume wa Agano Jipya, leo ni siku gani? Kama wangekuwa hai saa hii vile tuko hapa ni siku gani?
Leo ni siku ya kwanza.
Ati?
Leo ni siku ya kwanza.
Hapana, si jioni imefika.
Jioni, jioni, jioni sasa kulingana na hiyo aya umesoma, leo sasa ni siku ya pili.
Si jioni. Si tuko Monday saa hii.
Ndio.
Sasa kama ingekuwa jana, kama ingekuwa Saturday evening, si jua imetua?
Ndio.
Jua inatua kama saa 12, saa 1 hapo eh.
Sina shaka.
Si unaona hiyo mkutano iliwekwa Saturday evening. Leo si tunasema Saturday evening.
Kwa hivyo Sunday haipo.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Nakuuliza tu swali. Sunday haipo.
Ipo, lakini sikia.
Ni siku gani?
Sikia, hiyo mkutano iliwekwa Saturday evening.
Na
Sawa eh? Sabato ilikuwa imeisha tu, najua imetua. Ibada ilifanyika Sabato, nitakusomea. Sabato ilipoisha, Paulo alikuwa anaenda for good. Sasa akafululiza. Akaingia Sunday. Maana jua ilikuwa imetua, Sunday ilikuwa imeanza siku ya kwanza. Ili kesho yake aende safari. Umeshika? Hakuna ibada ilifanyika Sunday mchana.
Kulingana na wewe hapo, kulingana na mimi.
Ah, sio kulingana na mimi, mpatie usikie. Jua ilikuwa imetua after the Sabbath. Sasa baada ya Sabato tu Paulo akaona sasa hawa sitawaona tena, wacha nifululize mpaka usiku. Si ikaingia siku ya kwanza ya juma ambayo inaingia jioni. Sasa kutoka saa 12 saa 1 si tayari wako siku ya kwanza. Sasa hiyo mkutano extra wakaendelea mpaka saa 6, ilikuwa ni Sunday tayari, haikuwa imepambazuka asubuhi. Paulo ilipopambazuka saa 2, yeye alikuwa ameenda. Hakuna ibada ilifanyika Sunday mchana. 17:1 Matendo ya Mitume.
Mwalimu, wacha tutumie huyu mwingine.
Soma. Haya, tumia Kiingereza basi.
Hii Kiingereza hii inasema 29.
Twende. Twende.
On
Ati? Ati?
Saturday evening we gathered together for fellowship meal.
Ehe. Ati waligata siku gani?
On Saturday evening.
Hakuna Sunday mkutano iliwahi kufanyika. Hebu mpe. Umeelewa eh?
Sijaelewa.
Haya, mpe arudie.
Najua Kiingereza pia
Haya, soma basi umalize tu hiyo Kiingereza mpaka chini.
inasema ni 29.
Twende. Twende.
Wacha tusome na yeye.
Haya.
Inasema on Saturday evening we gathered together for the fellowship.
Inasemaje? Ehe. Twende.
Paul spoke to the people and kept on speaking until midnight evening, since he was going to leave the next day.
Ehe. Saturday. Twende. Tulia. The next day asubuhi ilikuwa iwe ni asubuhi ya siku gani?
Kulingana na hiyo Biblia tuliyosoma kwanza, ilikuwa the first day of the week.
Rudisha tu, wachukue hiyo ya kwanza. Wafunika hiyo umesoma.
Ya kwanza.
Ndio hii. Haya, soma kwa Kiswahili.
Inasema aya 9 7.
Sikia. Soma tu.
Hata siku ya kwanza ya juma.
Sasa huyu bwana nataka tumsaidie.
Ndio.
Siku inaishanga saa ngapi? Jioni, sawa eh?
Naam.
Si jua imetua.
Ndio.
Jua ikitua, si siku nyingine inaanza.
Inaanza mara moja.
Siku ya saba ikiisha, si siku ya kwanza itaanza.
Ndio.
Hiyo Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juu, maana siku ya saba ilikuwa imeisha.
Ya juma.
Hebu tumuulize Paulo, mlikuwa mnakutanika ibada siku gani? Hebu weka kama ya Biblia kwanza. 17:1 Matendo ya Mitume. Tunarudi hapo hapo.
Inasema
17:1 Matendo ya Mitume.
wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Ehe. Twende. Ambapo kisha ate nani ka
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu
ndio aka ma nini ta. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Paulo kuingia ibada siku gani?
ya Sabato.